Cha Makata. Hela niliyolipwa sijaridhika nayo, nimepewa shilingi 50,000 na wenzangu wamelipwa zaidi ya shilingi 50,000. Mimi nimekandamizwa. Sasa kwa hilo naomba serikali iangalie kwanza vizuri, kwa sababu shamba lililoliwa ni zaidi ya ekari moja na nimeandikiwa shamba ekari moja na malipo niliyopewa ni kidogo, hayanitoshi, ambaye gharama zake nilizozifanya ni zaidi ya milioni. Kuja kupewa kiinua mgongo shilingi 50,000 sawa na hamna kitu.
Ni Talu, ni mkazi wa kijiji cha Nanjegeja, kata ya Liwale B. Mimi ni miongoni mwa wakulima ambao nimeathirika mazao yangu ya korosho kwa mihula miwili mfululizo, msimu 2019 na msimu 2020. Changamoto niliyokutana nayo kwenye malipo, manake nimelipwa shilingi 500,000 kwa maana kwamba ni muhula mmoja. Sasa muhula wa 2019 bado taarifa zangu nashangaa sijasoma, sijui ikoje hapo, lakini nilivyomuuliza msimamizi ameniambia subiri taratibu za kisheria, kwa sababu inawezekana jina lako limesahaulika kwenye usajili, wapo wengine ambao watapata tena usajili wa nyuma. Basi endapo kama itatokea, basi namshukuru Mungu malipo haya yafike kwa wakati, kwa sababu hii inaonyesha kwamba ni kifuta jasho, na ni kweli ni kifuta jasho, kwa sababu haifanani na uathirika alivyoathirika mkulima, kwa sababu mkulima ni mtu ambaye ajira yake amejiwekeza kwenye kilimo. Kwenye kilimo manake kula, kulala, kila kitu anategemea kwenye kilimo. Sasa anapoangushwa kwenye kilimo, ina maana tafsiri yake mkulima huyu ameangushwa na kila kitu. Sasa serikali kwa wito huu mimi niseme kama wanafikiria kuongeza, inawezekana wakaongeza, kwa sababu wanyama hao waharibifu wamekuwa ni wengi zaidi.
Mimi naitwa Yasin Salum Liwiku, mwenyeji wa Makata. Kifuta jasho hiki hakina uhakika kusema kwamba tunakulipa kiasi kadhaa kwenye eka yako. Mimi nimepewa tu 200,000, sasa sielewi kwamba katika miulo yote mitatu au mulo mmoja huu tu. Mimi mazao nilikuwa imeharibiwa mtama eka 2, eka 3. Alafu mbaazi eka 4, alafu mahindi eka 2. Ndio vitu nilivyokuwa nimeharibiwa shambani. Kwa kuiambia serikali kwamba kwanza malipo yao watu wafafanue kwamba bwana, katika eka moja hii, katika eka moja au eka 2 unalipwa kiasi kadhaa, sawa. Alafu leo, alafu tunapokuja kama nilivyofika mimi leo, matokeo nimepewa sielewi kama ni eka moja, eka 2 zile zile au eka 3 zile, sielewi tu mpaka saa hizi.
Mimi naitwa Omari Ali Kaporo, mzaliwa wa kijiji cha Makata, tarafa ya Makata, kata ya Makata. Mazao yangu yaliyoharibiwa na wanyama waharibifu ikiwepo mtama kama eka 3, sio kama ni eka 3, na mbaazi eka 3, na mahindi kadhalika yalikuwepo katika shamba hilo. Sasa kitu cha kushangaza, tangu 2018 mpaka 19 mpaka hii 21 ilikuwa tunafuatilia mpaka ugomvi, mpaka wao wenyewe wanatujua hapa kufuatilia mafao yetu. Sasa mpaka leo tunaona kama wametoa lawama tu, wanakuja kutupa 150,000 kama mimi. Kwa hayo mazao yote yaliyoliwa 150,000, mimi ningevuna mbona ningekuwa zaidi ya gunia 30. Sasa 150,000 mimi nitapata gunia ngapi? Sasa naiomba serikali iangalie jinsi wanavyofanya utaratibu huo. Bora sisi wakulima tuambiwe kama mmeshambuliwa na wanyama waharibifu kulingana na mazao yenu mtalipwa kiasi hicho. Maana sasa tumefungiwa mbuzi kwenye gunia. Hiyo hata nyie wenzetu wataalamu tunavyolalamika, hiyo ni sahihi mnavyoiona? Maana kususa mimi sitasusa, lakini lazima tuseme ukweli. Kama
Na kiwango cha malipo, wakulima wanalipwa kulingana na kutokana na kanuni ya kifuta machozi jasho inayotokana na wanyama waharibifu wa mazao na wanyama wakali ya mwaka 2011 ambayo yenyewe ilichapishwa kwenye gazeti la serikali mwaka huu mwaka huu 2011, na kanuni hiyo inatokana na kifungu namba 71 cha sheria namba 5 ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009. Yenyewe inasema kwamba kuanzia mita 0 mpaka mita 500 kutoka kwenye eneo kinga au tunaita buffer zone, mwananchi alipwi kutoka kwenye shamba lake. Lakini kuanzia mita 600 mpaka kilomita 1 analipwa 25,000. Alafu kilomita 2 mpaka kilomita 3 analipwa 50,000. Kilomita 3 mpaka 4 Analipwa 75,000. Kilomita 5 kutoka kwenye eneo lililohifadhiwa analipwa 100,000. Lakini pia inategemeana na kama tulivyosema ukubwa wa shamba na umbali wa eneo hilo la eneo kinga, na pia shamba lake pia lisiwe kwenye yale mapito ya wanyamapori au shoroba au maeneo mtawanyiko. Maeneo mtawanyiko ni maeneo ambayo wanyama wanatumia kuzaliana, lakini mapito ni zile njia zao za kila siku. Shoroba ni wanatoka eneo fulani wanaweza kuingia hata kwenye eneo jingine la nchi nyingine. Kwa hiyo pia shamba lake lazima tuliangalie pia lisiwe katika maeneo hayo, ili awe na sifa hizo ambazo ni moja ya sifa ambazo zinamfanya yeye aweze kulipwa hiyo kifuta jasho. Lakini shamba hata kama lina ukubwa zaidi ya ekari, hata kama ni ekari zaidi ya ekari hata 100 au ngapi, lakini kanuni inataka mwisho ekari 5. Hata kwenye kutathminiwa ataandikiwa ekari zake 100, lakini atalipwa mwisho ekari 5.
Majina naitwa Felix Conrad Ulanda, ni afisa wanyamapori, natoka idara ya wanyamapori, Wizara ya Maliasili na Utalii, Dodoma. Ziara yetu ya kuja wilayani Liwale ni kuja kulipa wananchi au wahanga wa wanyamapori wakali na waharibifu. Katika wilaya ya Liwale jumla ya wananchi 279 ambao kwa mara ya kwanza walifanyiwa tathmini na wakakidhi vigezo vya kulipwa fedha zao za kifuta jasho na kifuta machozi. Kwa upande wa wanyama wakali na waharibifu kwa wilaya Liwale, mnyama tembo ndio alionekana kuleta madhara hasa kwenye mashamba ya wananchi wa wilaya ya Liwale.
Wakulima inaonekana kwamba wanalalamika kile ambacho wamelipwa na yale mazao ambayo yameliwa shambani kwao. Inaonekana kwamba uthamani ni mdogo kulingana na kile walichopewa. Kwa hiyo kama wizara mna lipi la kuzungumza katika hichi?
Kwa hilo naweza nikasema kwamba sisi tunafanya malipo ya kifuta jasho na kifuta machozi kulingana na kanuni namba 71, kanuni namba 71 ya kifuta jasho na kifuta machozi inayotoka kwenye sheria namba 5 ya mwaka 2009 ya kuhifadhi wanyamapori.
Sheria ya uhifadhi namba 5 ya 2009 ya wanyamapori.
Kwa hiyo katika kanuni hiyo imeainisha viwango vya kulipwa. Naweza nikaanza kwa kesi ya kifo kwa mtu aliyeuawa, ndugu zake, msimamizi wa mirathi atalipwa milioni 1. Kama ni mwananchi amepata majeraha ya kudumu atalipwa 500,000, na kama amepata majeraha ya kawaida, nasema temporary injury, atalipwa 200,000. Huu upande wa tunasema kifuta machozi.